Priska, una lead yoyote?
Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeshuhudia leo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri umekutana na ugeni kutoka Benki ya Dunia makao makuu Washington, Marekani, kwa ajili ya kuja kufanya kikao na serikali kupitia uongozi wenu na makatibu wakuu wa wizara nyingine kuona maandalizi ya utekelezaji wa mradi na hatua ambayo imefikiwa ili sasa iweze kutekelezwa kama ambavyo umezungumza nao muda uliopita. Labda pengine utuambie tu kwa ufupi sasa, ninyi mmewapokeaje, mmejiandaaje na mradi huu hasa unalenga kutekeleza masuala gani makubwa machache na kwa gharama ipi? Karibu Mheshimiwa.
Asante sana. Leo tumewapokea wageni kutoka wawakilishi kutoka World Bank, Benki ya Dunia precisely, tukiwa na Dr. Tim Curry ambaye yeye ndo kiongozi wa timu. Ni mradi ambao umeanza mchakato wake mwaka 2017. Sio jambo ambalo ni geni sana, lakini kitu ambacho kimetokea kwa utofauti ni kwamba serikali chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili limeweza kumalizika mapema na hatimaye mwaka huu wametupatia kiasi cha milioni 150 ambayo hizo ni fedha za Kimarekani ambazo zinakuja kuboresha huduma ya mawasiliano nchini kwetu. Huduma hiyo tukianzia na miundombinu. Nafikiri juzi hapa tulikuwa tunasherehekea miaka 60 ya uhuru, lakini na miundombinu ni kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunatarajia kwenda wapi. Tumetoka kwenye zile unapita barabarani zile simu za unazungusha, lakini sasa uko na mobile phone, sehemu yote unaweza ukapiga simu. Lakini tunatoka kwenye kutumiana barua kwenye SLP, Inakufikia baada ya mwezi mzima. Sasa tunakuja kwenye kipindi ambacho kuna smart posta. Sasa haya yote ya mambo ya smart posta ni katika mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo TEHAMA ndo kama ndo sehemu sasa ya mapinduzi hayo. Sasa huu ni mradi ambao unahitaji kuboresha sasa miundombinu. Ndugu zangu, labda nitumie lugha rahisi. Miundombinu ya TEHAMA ni sawa sawa na miundombinu ya barabara. Barabara likiwa na mabonde au tope, gari likiwa linapita linaweza kupata shida sana au likachelewa kufika, si ndivyo jamani?
Ndio.
Lakini sasa ukiweka lami, hata mawasiliano yale yanakuwa na kiwango kinachofanyaje, kinachohitaji, kinachotakiwa. Lakini pia mtu anaweza kafika kwa wakati bila kuwa na shida. Sasa na mradi huu unakuja kulenga taasisi zetu takribani 4, ambapo kuna mfuko wa mawasiliano kwa wote kupitia ile connectivity, kuunganishwa kwa miundombinu na ujenzi wa minara ya kutosha, lakini tukiwa tunaboresha mifumo ya mawasiliano serikalini. Lakini vile vile huduma hizi zitaanza kupatikana katika kiwango kinachotakiwa ukiwa umekaa nyumbani kwako. Maana yake kwamba badala ya wewe kunyanyuka hapa unaenda sehemu nyingine kupata huduma, basi unaweza ukabaki pale pale ulipo na ukaweza kupata huduma yenye kiwango bila kuwa na nani. Mara nyingine unatuma ndugu zangu, labda tuambizane haraka haraka kwamba unaweza ukatuma M-Pesa lakini usipate jibu kwa haraka. Kuna nini pale? Inawezekana kuna tatizo la network, au unaweza ukataka kuchukua pesa kutoka kwenye akaunti yako ya CRDB. CRDB sio kwamba wana tatizo, inawezekana ni huu mfumo na miundombinu yenyewe haijakaa vizuri, na ndio maana haupati response ya haraka haraka, mrejesho wa haraka haraka. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Tunaenda kuboresha miundombinu kupitia hizi fedha, lakini vile vile serikali yetu inaenda kuwa connected, mikoa, wilaya, idara za serikali, taasisi za serikali zinaenda kuongea pamoja. Manake kama ndivyo hapa nimetolea mfano mfumo wetu wa anwani za makazi na postcode, manake kwamba wewe huhitaji TRA waanze kuuliza sijui nani TIN namba yako. Tumeunganisha sasa.
Unapoenda TRA wanapokuunganisha na anwani za makazi unapoishi automatically na tini namba yako na BRELA unapoenda na sehemu nyingine, unakuta kwamba kila sehemu taarifa zako zinafanyaje, zinafahamika. Sijui ile lete hiki lete hiki lete hiki, tunaenda kuondoa hiyo. Serikali inaenda kuongea sauti moja. Kwa hiyo kupitia mradi huu sisi tunashukuru sana serikali kupitia kwa Amiri Jeshi Mkuu ambao ni rais wetu mpendwa kabisa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kuhakikisha mkopo huu unapatikana kwa muda. Kumbukeni nimesema mchakato ulianza mwaka 2000 na ngapi? 17, lakini haikuwezekana kwa kipindi chote hicho, lakini imekuja kuwezekana mwaka 2021 chini ya serikali ya awamu ya sita. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na timu nzima ambayo imefanya kazi kwa kushirikiana na timu ambayo inatoka World Bank, Benki ya Dunia. Lakini sisi kama serikali sasa tumejipanga vizuri sana kushirikiana na wenzetu kutoka World Bank kuhakikisha kwamba malengo ya Watanzania ya kuona huduma ambayo inaridhisha inafikiwa. Lakini vile vile tunasema kwamba tunaenda kuleta huduma yenye ubora lakini yenye gharama nafuu. Hilo ndilo ambalo Watanzania wangependa kulisikia, na sisi hatujasema kwamba leo kwa sababu tayari tumeshawakaribisha tayari kuanzia leo huduma zinaanza kuwa za gharama nafuu. Kinachotokea ni kwamba huu ni mradi sasa utaanza kutekelezwa ambao utaenda kwa hatua, lakini pindi utakapokamilika tutegemee kwamba Tanzania itakuwa na huduma nzuri lakini yenye gharama nafuu, lakini pia Watanzania wataweza kupata huduma bila kusafiri na kuokoa muda wao wa uzalishaji. Wataendelea kuzalisha bila kuwa na shida, lakini wakiwa na jambo lolote wataweza kulipata kwenye simu zao kiganjani na kupitia posta kwenye smart posta. Maana yake sasa itakuwa rahisi. Smart posta anatuma, lakini kuna huku mradi wa kimkakati anwani za makazi huku mifumo inatiririka vizuri. Jamani, mnaiona Tanzania inayokuja? Kwa hiyo tunaweza kuona kabisa kwamba huu mradi umekuja katika wakati mwafaka, na umekuja wakati mwafaka kwa sababu ni kwamba hapo kabla ilikuwa sekta ya mawasiliano, sasa hii ni wizara ya mawasiliano. Maana yake kwamba ndugu zangu waandishi wa habari, mtakubaliana na nyie kwamba hili jambo ni letu, si ndio jamani? Si na nyie mko ndani ya habari hii, si ndio? Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Sasa tunaenda kutumia uwezo wetu, akili zetu kuhakikisha kwamba Watanzania wanaenda kulipokea kwa kadri ambavyo litakuwa lina manufaa katika vichwa vya Watanzania. Ndugu zangu, niwashukuru sana. Haya mambo kwa kweli ni makubwa. Mimi tangu nimekuwa mtaalamu wa masuala ya mifumo na ICT tangu nilivyoajiriwa serikalini sijawahi kuona mradi mkubwa. Wenzangu mmeshawahi kuona? Huu ndio mara ya kwanza. Haya ni mapinduzi makubwa sana. Twendeni tukaliseme kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba matokeo yake baada ya mradi huu kukamilika na tukausimamia vizuri bila kuwa na mianya yoyote ambayo itawavunja moyo. Tukishasimamia vizuri, na naamini kabisa timu yetu iko vizuri, katibu mkuu yuko vizuri, Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo yake ambayo amekuwa akiyatoa, tuko vizuri. Tunawahakikishia kwamba tutasimamia vizuri ili tupate fursa ya kupata mkopo mwingine. Si ndio jamani?
Kabisa.
Kwa hiyo lengo letu ni kwamba tuwe na tunapofanya vizuri tunakuwa tumetengeneza matoleo mengine ya kupokea mkopo mwingine ili Watanzania waendelee kunufaika na sekta ya mawasiliano ambayo ndio inaenda kuwa chagizo kubwa katika uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu, mawasiliano ni njia mojawapo ya uchumi wa nchi hii, na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tutahakikisha kwamba tunaenda kusimamia kila linalowezekana kuboresha miundombinu ambayo ni ya kimkakati, kwa mfano kama data center.
Miundombinu ya kimkakati kama vile anwani za makazi, miundombinu ya kimkakati, ujenzi wa minara katika pembezoni kule mipakani na kadhalika, lakini lengo mwisho wa siku hiyo miundombinu ikatoe huduma iliyo na kiwango kinachotakiwa, lakini yenye gharama nafuu. Hicho ndio tunachokihitaji kama serikali. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kuwepo hapa, na washukuru sana wageni wetu kutoka Benki ya Dunia, na nawashukuru sana timu yetu ya wizara, mmefanya kazi kubwa sana, na wapongezeni sana, na kushukuru sana DG wa e-government kwa sababu mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana, na tunaamini sana katika kuunganisha serikali pamoja. Wewe ndo unaenda kuwa sehemu kubwa sana ya nani, lakini pia katika kujenga professionals, wataalam, kuongeza Samson, nafikiri hilo ni eneo lako. Kwa hiyo tukiwa na project coordinator naye tunaamini kabisa kwamba tutafika.
Tunashukuru sana kupata share kwenye mradi huu. Huko nyuma tumekuwa tumefanya baadhi ya jitihada, tumefikia kiwango fulani hasa kwenye government network, kwenye kuhifadhi mifumo, lakini kwenye mradi huu pia tuna sehemu ambayo itawezesha ile government network isiishie mikoani, iweze kwenda mpaka kwenye wilaya. Kwa hiyo itakuwa imerahisisha huduma kwa wananchi, itakuwa imefikisha uwezekano wa serikali kufanya kazi kwa urahisi zaidi na kwa tija zaidi, na pia wananchi watapata huduma ambayo iko bora na kwa haraka zaidi. Na kwa mamlaka ya serikali mtandao tuko tayari kushirikiana na World Bank, kushirikiana na serikali yote kwa ujumla kuhakikisha hilo linawezekana, na tunaomba pia ushirikiano kutoka taasisi mbalimbali ambazo zitahusika kwenye mradi huu. Pia tuko tayari pia kutoa mchango wa uelewa wetu kusaidia maeneo mengine ambayo mradi unakava, ikiwepo mawasiliano vijijini. Asanteni sana.
Mheshimiwa Engineer Kundo Andrea Mathew, mbunge, waziri, naibu waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ndugu team na ujumbe mzima wa Benki ya Dunia ambao umeweza kuja kumuona Mheshimiwa Naibu Waziri. Sisi Tume ya TEHAMA ni moja ya taasisi ambazo zinanufaika na Mheshimiwa Waziri. Mara nyingi sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amekuwa akieleza na kutoa mwelekeo kwamba anataka kujenga mazingira kwa ajili ya kuwawezesha vijana wanufaika sana na TEHAMA. Kwa hiyo haya mambo amekuwa akizungumza mara nyingi sana, lakini pia katika hotuba yako umeendelea kusisitiza umuhimu wa sisi watendaji kuhakikisha kwamba haya mambo yaliyopatikana kupitia maamuzi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kupitia wizara yetu yanatekelezwa kwa wakati. Sasa katika mradi huu eneo mojawapo ambalo litakwenda kufanyika ni kuanzisha hizi soft center za kanda. Kwa hiyo kutakuwa na soft center za kanda ambazo sasa wananchi huko katika kanda wataweza kupata huduma kwa urahisi zaidi, na hii itaweza kusaidia kuendeleza vipaji walivyokuwa navyo vijana kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano.
AG, samahani, naomba uangalie kwenye kamera au unaangalia chini hatukupati vizuri. Asante, kama unaweza kuanza tena. Mheshimiwa Naibu Waziri, samahani kidogo.
Ya, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza mara nyingi na kutoa maelekezo azma yake ya kuhakikisha kwamba vijana katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu wanaweza kujengewa uwezo na wanaweza kutumia TEHAMA kwa ajili ya kuendelezwa na kuendeleza vipaji vyao. Na kupitia mradi huu tunategemea kwamba tunakwenda kuanzisha vituo vya kanda vinaitwa vya kuwaendeleza vipaji vya vijana. Kwa hiyo vituo hivyo vitaanzishwa katika kanda 4, lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Naibu Waziri, pia kupitia mradi huu kuna kituo kile kikubwa kwa ajili ya kuendeleza wataalamu wa TEHAMA. Kwa hiyo hicho na chenyewe ni kitu ambacho kinakwenda kunufaika na huu mradi ambacho kitakwenda kufikia hatua kuhakikisha kwamba vijana na wataalamu wa TEHAMA watakwenda kunufaika. Kazi yetu sisi kama watekelezaji wa miradi hii ni kufanyia kazi na kuzingatia yale maelekezo ambayo umeyatoa Kwamba kwanza mradi uweze kukamilika kwa wakati na kwa kasi na kuhakikisha kwamba huduma ambazo serikali au zinapatikana zinakuwa kwa bei nafuu ambazo kila mwananchi anaweza akamudu. Hata hivyo tumepokea tena maelekezo mara kwa mara ya viongozi wakisema kwamba tuhakikishe kwamba tunakuwa na kasi katika kutekeleza miradi yetu. Tuweze kukuahidi Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kama watendaji na kwa niaba ya taasisi zote zitakazotekeleza mradi huu tutaweka kasi kubwa, lakini pia kwa kuangalia kwamba yanafanyika kwa kuzingatia maslahi yetu sisi wenyewe. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Samahani Mr. MDD, umezungumza kanda nne. Kanda hizo makundi, pengine aina gani ya makundi ya wataalamu wanataka kufanyika na ni kanda hizo nne ni zipi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kanda nne ambazo zitakwenda kuanzishwa vituo, cha kwanza tutakuwa na kanda ya Ziwa ambako tutaanzisha kituo kimoja. Tutakuwa na kanda ya Kaskazini kutaanzishwa kituo kimoja. Kutakuwa na kanda ya Nyanda za Juu Kusini tutaanzisha kituo kimoja, na pale Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu soft center imeshaanzishwa, kwa hiyo itaendelezwa ili at least sasa iweze kuchukua watu wengi zaidi na kuongezewa tena huduma zaidi ili kuendelea kuwajenga vijana wengi. Lakini kwa Dodoma sijaitaja kwa sababu ndo panapokwenda kujengwa kile kituo kikubwa kinaitwa National Center for ICT Professional Research and Innovation Development. Kwa hiyo hizi ndo kanda ambazo zitakwenda kujengwa, na lengo kubwa sana la hivi ni kuweza kuendeleza vipaji vya vijana, talents zao kupitia katika hivi vituo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tunashukuru sana. Kazi yetu kubwa sana ni kuyasimamia haya, kuhakikisha kwamba yanawanufaisha wananchi.
Macho Media, thamani kwa wote.